Mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Leo naomba nisitume salamu kwa sababu giza imetanda katika taifa letu la Kenya kufuatia habari ambazo hazijathibitishwa kutoka kwa familia ya Raila Odinga. Lakini tunafahamishwa ya kwamba aliyekuwa waziri mkuu kiongozi wa chama cha ODM humu nchini Raila Odinga aga dunia. Kulingana na gazeti la The Star limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba former Prime Minister Raila Odinga dies at the age of 80 years. Ni habari ambazo zimeweza kuchapishwa kupitia gazeti la The Star. Ikumbukwe kwamba wiki jana kakake Raila Odinga, Oburu Odinga, ambaye ni seneta katika kaunti ya Siaya, aliweza kuthibitishia Wakenya kwamba Raila Odinga alienda katika taifa lile la India kupokea matibabu baada ya kugonjeka. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kusii ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa umoja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi kufuatia kifo ambacho hakijathibitishwa na familia cha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Sasa kulingana na habari ambazo tumezipokea ni kwamba Raila Odinga alikuwa mgonjwa. Tusikize what Oburu Odinga said last week.
I want to clarify that here, and I want to tell you that Raila is up and about, and he only, just like any other human being, was indisposed a little, and he is now recuperating and resting, but he was not in those conditions which have been put in the prayer. That very soon you will see him back home. Yeah. And I also want to tell you he is in India. People don't say they don't know he is where, he's in Dubai, he is in America, and where. He is in Uganda and and he will be back to school. So our people should not be worried about that.
Sauti hiyo ni ya Oburu Odinga wakati alikuwa anathibitisha kwamba Raila Odinga yu mgonjwa, akaelekezwa katika hospitali moja kule India ili kupokea matibabu. Sasa siku ya kuamkia ya Jumatano tumepokezwa habari kwamba Raila Odinga ameweza kuaga dunia madai kufuatia ugonjwa ama tuseme ni cardiac arrest, yani kusimama kwa moyo, jambo ambalo limeweza kusababisha kuaga dunia kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Nikurudishe nyuma kidogo, tunamkumbuka Raila Odinga kivipi? Raila Odinga alizaliwa mwaka 1945 na amewania kiti cha urais. Aliwania mara ya kwanza mwaka 1997, akawania urais mwaka wa 2007, mara ya tatu mwaka 2013, mara ya nne mwaka 2017, mara ya tano na mara ya mwisho aliwania kiti hicho kwa mwaka wa 2022. Ikumbuke kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 wakati alipoteza kwa aliyekuwa rais marehemu Mwai Kibaki, aliweza kutunukiwa kuwa waziri mkuu wakati serikali ya mseto iliweza kuundwa kati yake na rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki. Raila Odinga atakumbukwa kwa mengi ambayo amefanya katika taifa letu la Kenya. Katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, Raila Odinga alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Kenya imepata katiba mpya. Nikurejeshe nyuma kidogo, mwaka 1992 Raila Odinga alikuwa miongoni mwa wale ambao walileta multiparty, yaani wingi wa vyama vya kisiasa humu nchini. Raila Odinga wakati mmoja aliweza kufungiwa gerezani na rais mstaafu marehemu Daniel Toroitich arap Moi. Na Raila Odinga ni mtu mwenye ako na roho safi haswa katika uongozi. Baada ya yeye kupoteza, huwa anasalimiana na rais yule ambaye anatangazwa ili kutuliza mawimbi na vujo katika taifa letu la Kenya, haswa katika siasa na makelele. Ikumbuke kwamba Aliweza kuingia katika serikali ya Daniel Toroitich Arap Moi, akatuliza mawimbi ya kisiasa. Baadaye mwaka 2007 wakati alipoteza kwa Mwai Kibaki, aliweza kuingia katika serikali akatuliza mawimbi ya kisiasa, ambapo Kenya iliweza kushuhudia wengi kuaga dunia. Ilipofika mwaka 2017 wakati alipoteza kwa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa amechaguliwa kwa awamu ya pili kama rais, aliingia katika serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Uhuru Kenyatta naye, kwa sababu tulishuhudia handshake katika taifa la Kenya, jambo ambalo liliweza kutuliza mawimbi ya kisiasa. Mwaka 2022 wakati alipoteza kwa William Ruto, aliweza kuingia katika serikali, wakaunda serikali ambayo inaitwa serikali jumuishi, broad based government ukipenda. Tukashuhudia baadhi ya wana ODM kuingia katika serikali ya Rais William Ruto, wakakuwa mawaziri. Ali Hassan Joho aliyekuwa gavana katika kaunti ya Mombasa, Opiyo Wandayi, John Mbadi na Wycliffe Oparanya ambao walikuwa wana ODM wakaingia katika serikali jumuishi ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Na Raila amefanya mengi. Wakati mmoja alisema Kibaki tosha mwaka 2002, jambo ambalo liliweza kuaibisha aliyekuwa rais wakati huo Daniel Toroitich Arap Moi, aliyekuwa ameendorse Uhuru Kenyatta kuchaguliwa kuwa rais katika taifa letu la Kenya, jambo ambalo liliweza kusababisha muonekano mpya haswa katika taifa la Kenya. Moi akastaafu akaenda nyumbani na project yake ambaye alikuwa Uhuru Kenyatta wakati huo. Raila Odinga atakumbukwa kwa mengi, haswa yale ambayo amefanya katika taifa letu la Kenya, haswa katika sekta ya siasa. Mwaka jana wa 2022 Raila Odinga aliweza kuungwa mkono na Rais William Ruto kuwania kiti cha AU, lakini aliweza kupoteza, hakuchaguliwa. Kumaanisha angechaguliwa angeaga dunia akiwa kiongozi wa AU. Alipoteza wakati alienda kujaribu bahati yake, lakini ikashirikana. Raila Odinga, statement ya mwisho ambayo aliweza kuitangaza haswa kupitia chama cha ODM, alisema ya kwamba ndio wako katika serikali jumuishi, lakini nani amesema katika uchaguzi ujao mwaka 2027 ODM haitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais. Tusikize what he said, na hii ndio statement yake ya mwisho haswa katika sekta ya siasa.
I told you, Dr. Oscar, stand for what is right for the party. And we must remain as ODM. And we signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. Don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you?
Raila, sauti yake ndiyo hiyo. Tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitatangazwa. Lazima tusubiri tutangaziwe rasmi kutoka familia ambayo itaweza kudhibitisha haya yote, lakini mimi nimefanya ama nimewaletea habari kulingana na vile gazeti la The Star limeweza kuchapisha. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Tunaomba tu ikiwa Raila Odinga amelala, Mwenyezi Mungu ampumzishe vizuri na roho yake iendelee kuwa katika mahali pema palipo na wema.